Haya basi, mtazamaji, karibu sana kwenye historia ya moja ya vipindi vikubwa zaidi vilivyowahi kutokea nchini China. Tamthilia yetu inaitwa The Rise of a King. Hii ni series ambayo inatueleza safari ya kuanguka kwa Qin Dynasty, dola ya kwanza kabisa iliyofanikiwa kuiunganisha China yote chini ya mtawala mmoja na kuzaliwa kwa Han Dynasty, utawala ambao ungekuja kuacha alama kubwa katika historia ya China. Unaposikia Qin Dynasty, mtazamaji, ndipo ambapo lilizaliwa jina la China. Zamani ilikuwa inaitwa Qin Dynasty. Sasa hiyo ilikuwa ndio dola ya kwanza kama serikali ya mwanzo kabisa kabla ya dola zingine zote zilizokuja kuibuka. Na hiyo basi ndio dola ambayo iliunganisha ile China kuwa moja. Huu ni utangulizi muhimu sana mtazamaji, unapaswa kufuatilia vizuri na kuelewa. Na ndio maana basi nimeanza na kuelezea hivi. Hizi ni sinema za zamani kabisa za China ambapo zilikuwa zikielezea historia ya nchi yao, namna mambo yalianza na jinsi ambavyo China ya leo inavyofanana. Kwa hivyo mwanzoni kabisa mwa sinema hii tutakutana na moja kati ya mfalme ambaye huyu ni mtu muhimu sana katika sinema hii. Jina lake anaitwa Qin Shi Huang. Qin Shi Huang. Huyu ni mfalme wa kwanza kabisa wa China, ambapo kulingana na historia ya China pia ukifuatilia utaambiwa kuna mtu wa namna hiyo. Ambayo basi huyu ndiye aliyeunganisha China kuwa moja. Sasa wakati huo alifanya hayo akiwa na nguvu nyingi sana. Wakati ule yeye alikuwa akijiona kwamba ana uhuru na mamlaka yasiyokuwa na mipaka, na aliamini kwamba utawala wake ungeweza kudumu milele na milele. Yaani ni yule mtu ambaye alikuwa akiamini katika utawala ambao, yani aliamini atatawala daima na daima na daima. Lakini baadaye, baada ya kifo chake, ndipo udhaifu wa taifa lake au basi dola yake ilipojitokeza. Ule udhaifu ukaonekana na watu sasa wakaanza kupigania hatima ya taifa lao. Ndani ya series yetu pia utamwona mtu mmoja anaitwa Liu Bang katika sinema hii. Huyu ni mtu muhimu pia sana mtazamaji, ni mtu wa kawaida ambaye basi naweza nikasema wala hakuwa na cheo kikubwa na watu wengi walimdharau kwa kumuona kwamba hana uwezo wa kufikiria chochote, lakini kupitia basi hekima yake na uwezo wa kuongoza watu na jinsi alivyokuwa akivumilia changamoto, baadaye anakuja kuwa mtu muhimu sana katika kuanzishwa kwa dola linalofuata ambalo lilikuwa likiitwa Han Dynasty. Kumbuka baada ya ile Qin Dynasty sasa itakuja dola nyingine inaitwa Han Dynasty. Hapo hapo basi mtazamaji, pia utakutana na mtu mmoja anaitwa Han Xin. Huyu ni kijana aliyekuwa akidharauliwa sana na alidhalilishwa na watu kwa sababu tu ya hali yake ya maisha. Lakini katika sinema hii basi mtazamaji, kuna kitu juu ya huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa na akili za kijeshi. Yaani alikuwa na kipaji hivi fulani ambacho naweza nikasema baadaye itamsaidia sana kuwa moja kati ya majenerali wakubwa sana katika historia ya China. Haya yote nayokupa ni kama briefing, yani ni kama summary. Summary ambayo ni uelewa unaotakiwa kuwa nao kabla ya kila kitu ambacho utakuja kukiona tunapoelekea kuanza episode hii ya kwanza. Na upande mwingine pia tunaye mtu mmoja ambaye jina lake anaitwa Xiang Yu. Huyu Xiang Yu ni shujaa mwenye nguvu nyingi sana, jasiri, mwenye uwezo mkubwa wa vita, lakini pamoja na nguvu zake, tamaa yake na namna ya kiutawala, vitu ambavyo basi hivi alikuwa navyo sana. Hivi ndivyo ambavyo basi tunaweza tukasema kwa namna moja au nyingine vitakuwa sehemu ya mapambano makubwa yatakayokuja kubadilisha historia ya China. Kwa hivyo hii si tu hadithi mtazamaji, sio hadithi tu ya vita na ufalme. Ni simulizi la tamaa, usaliti, urafiki, uongozi wa safari ya watu ambayo basi ni muhimu sana katika taifa la China, na vyote utakavyoviona vina uhalisia kwa namna moja au nyingine, na kuna ukweli ndani yake kwamba historia ndivyo ilivyokuwa. Hawa wote wanakuja kubadilisha hatma ya taifa zima. Karibu sana, mimi ndio MrLuKinDo, Mr Informer mwenyewe, na basi nakukaribisha sana katika chaneli hii ambayo basi wote tunaifahamu inaitwa MrLuKinDo. Hivi ndivyo ambavyo tunaanza katika episodi ya kwanza. Karibu sana mtazamaji, tutaanzia hapa.
寡人歼灭六国，一统天下为大秦。从今往
Haya, huyu unayemtazama hapa basi ndio ambaye nimetoka kusema ndio alikuwa mfalme wakati huo. Anasema ameweza kuiunganisha China na mataifa yote ambayo yalikuwa hayako chini yake kuwa kitu kimoja.
以朕朕是大秦的始
Sasa anasema yeye ndo atakayekuwa mfalme atakayetawala siku zote na utawala wake utatawala katika kizazi hadi kizazi.
以
Na milele na milele.
万世，哈哈哈哈哈哈！千世万世皆大。
Anasema Qin itatawala daima na daima.
哈哈哈哈哈哈！
Inadaiwa kwamba mtu huyo alikuwa na utawala ambao hakika ulikuwa ni wa kikatili sana. Jamaa alijipa mamlaka akajiona kama Mungu vile. Qin Shi Huang ndiye mfalme wa kwanza kabisa wa China iliyounganishwa na ndiye mwanzilishi wa Qin Dynasty. Tazama utawala wake, watu walikuwa wakizikwa wakiwa hai, na wanasemekana kwamba jina lake la kuzaliwa lilikuwa ni Ying Zheng. Aliposhinda falme nyingine sita zilizokuwa zikipigana mwaka 221 kabla ya Kristo, aliunganisha China yote kuwa ya utawala mmoja, na ndipo sasa akajiita Shi Huangdi, maana yake mfalme wa kwanza. Jamaa alikuwa akisema kwamba hakuna atakayekuja kuwa juu yake kwa sababu aliamini yeye ndo mwanzilishi wa enzi ya kwanza kabisa. Angalia askari wake walivyokuwa wakifanya kazi. Walikuwa wana tabia tu kwenda katika maeneo wanakamata watu.
邻居犯了法，已经被
Sasa jamaa anasema mimi sijafanya kosa.
我又没犯法，我
Kuna ndugu yako alifanya kosa, wewe utakuwa ni wa kulipa makosa yake.
走，没犯法，你别拦我。
Mkamateni haraka wewe. Sasa kuna jamaa fulani walikuwa hapa pembeni. Historia inaeleza wazi kwamba hii serikali ya utawala huyu jamaa ya Shi Huang ilikuwa ya udhalimu,
结果祸一日不铲除暴，
ilileta machafuko nchini.
不得安定。
Wakati tunaendelea kutazama mapambano ya namna ambavyo wanajeshi walikuwa wakifanya mambo yao katika kujipima nguvu hapa, nitaendelea tu kukuibia siri za hapa na pale za huyo mfalme, namna ambavyo tabia zake zilikuwa. Jamaa aliwahi kusema kwamba hapana mtu ambaye angekuja kuitawala tena hiyo China ama Qin Dynasty. Wakati huo ilikuwa inaitwa Qin Dynasty, yani dola ya Qin. Ndio hivyo ilivyokuwa ikiitwa, haikuwa inaitwa China, ilikuwa inaitwa Qin. Lakini sasa kinachokuja kutokea ni kwamba utawala wake ulikuwa ndio mfupi kuliko kawaida. Alikuwa anajiamini lakini hakukaa sana. Alitawala inasemekana kwa takribani miaka 11 tu. Wakati wa kujipima katika baadhi ya mazoezi, wapo ambao walionekana wakiwa na uwezo wa hali ya juu sana. Mmojawapo ni huyu mwamba hapa. Haya, njoeni nyinyi, njoeni hapa. Alikuwa na uwezo wa kupigana na wanajeshi wengi kwa wakati mmoja. Angalia jinsi ambavyo anaweza akapambana nao. Sasa wakati nikiendelea kukuibia siri za huyu mfalme Qin Shi Huang ambaye tumemwona mwanzoni kabisa, ukweli ni kwamba huyo mfalme kama mwawe kusikiaga China waliwahi kujenga ukuta mkubwa sana unajulikana kama Great Wall of China. Sehemu za mwanzo za ukuta huo, huyu Qin Shi Huang yeye ndo aliutengenezaga ule ukuta, na anasema kwamba alikuwa amefanya hivyo kuweza kuunganisha China kuwa moja, na yeye pia anasifika kwa kuleta ile sheria ya kusimamia watu au katiba ya kwanza kabisa, sarafu ya kwanza kabisa ya China na mambo mengine mengi. Na alijulikana sasa kwa ukatili na sheria zake ambazo kwa kweli zilikuwa zikibana sana wananchi, hasa masuala ya kodi. Kwa hiyo baada sasa ya kifo chake ndio ikaja sasa ukaja uasi, tunaweza kusema hivyo, uasi ambao uliweza kuleta taifa lingine au dola nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Han Dynasty. Nitaendelea kukufahamisha tu polepole na kupitia MrLuKinDo hapo utaelewa sana. Mjomba, umefanya vizuri sana.
好啊，吉儿，你打的真是太……
Mimi sitaki kufanya mazoezi tena.
今儿不想再练下去了。
Anaulizwa kwa nini, anasema kwa sababu upanga unaweza kuua zaidi ya watu 100.
只不过是百人敌，
Mimi nataka kushinda zaidi ya maelfu ya watu.
万人敌。嗯，
好，吉儿，有志气，看起来复出的希望就落在你身上了。
Sisi tunaamini sana katika uwezo wako. Wewe ndio utakaye kutuletea mapinduzi.
Katika hili taifa watu wengine walifanywa kama watumwa, wananchi walifanyishwa kazi ngumu sana, na ujira ambao ulikuwa ukitolewa wakati huo ulikuwa ni ujira kidogo. Naposema ujira, maana yake kile unacholipwa. Wewe nifuatilie tu, nitakufanyia tafsiri nzuri sana ambayo utaweza kuelewa historia ya China ya kwanza kabisa kupitia channel hii ya MrLuKinDo.
老陆，快点吃啊！
Kazi na kusubiri wewe.
下一个。
Anayefuata.
放点大的。
Jamaa akasema, kaka, mimi ni mtu mzima bwana, niongezee kidogo.
我这生的高头，
Uja utoshi bwana, nikibaki na njaa sitacheza kamari usiku.
晚上没法。
Hebu niongezee bwana.
啊，来来来，加。
We usicheze kamari na mimi usiku, we sitakuacha.
不陪我玩。
Lazima nitacheza na wewe.
哎，怎么会呢？
Mambo si ndio hayo sasa, ongeza.
哎，好，谢谢。哎，不够。
Haya, asante sana. Liu Ji, inatosha. Sasa akaambia, wewe Liu Ji, una mgeni kaka.
几个？几个？卢婉，
Luan, hatimaye umefika.
那总算来了啊！
Ulikuwa wapi wewe? Sasa kajisahau chakula kinaanguka. Aise, umenenepa kinoma rafiki yangu.
哥，还好啊，没事。
Umewezaje kufika hapa kirahisi?
太不容易了，
啊，
Ah, basi tu nilikuwa nikipiga piga story na watu hapo.
这才放我
Kwanza watu walisema kuwa umekufa.
死近百人，
Watu walihofia kwamba utarudi tena.
担心你啊！
Mimi niko sawa.
没事。我刘季啊，福大命大，
Au unahisi kama pengine umeona mzimu?
鬼的。
Aise, alafu kaka utakuwa umekaa muda mrefu sana bila kusikia harufu ya pombe. Ninayo hapa. Leta hapa. Leta, leta.
哎呦，真他娘的是好东西！
Aise, imekaa vizuri sana, tamu sana.
你不愧是我童年。
Tulizaliwa siku, mwezi, mwaka mmoja.
哎，我说那个狗日的，
Yule mjinga Haosheni afisa wa namna gani yule?
到现在了还没，
Kwani kuna nini kaka?
怎么回事？
Yaani tulimfanyia kazi ya kutujali kabisa.
兄弟们正在想，
Usijali kaka, siku za ukombozi zinakuja.
真的，真的，
差不多了。
Wewe ondoka kafanye kazi.
马上来，马上来。
Sawa, sawa.
哎，
Kaka, uwe makini.
保重啊！
Nitakusubiri na kutakia siku njema.
等你好消息，
Uwe makini kaka.
保重啊！
Sasa watu walikuwa wakifanya kazi bila mapumziko. Mtu akianguka anapigwa namna hiyo.
别打，别打，那个老
Wewe mjinga ni? Sasa ukimuumiza huyo atapumzika siku zote sasa. Kazi zitasimama, si ndio?
耽误工
Sasa kwa nini unampiga? Mwache kwanza ainuke we. Acha uvivu.
啊，痛了！
Hebu rudi kazini.
干什么？该干活。快！哎，兄弟，听说过两天始皇帝要来出巡了。哦，
Baada ya siku mbili nafikiri kila kitu kitakaa sawa.
对呀。
Sasa wanapewa taarifa pia baada ya hizo siku patapita mfalme katika hilo eneo. Ndio hivyo sasa, baada ya hizo siku mbili mfalme ndio huyo akawa anapita katika hili eneo. Kuna bonde moja kubwa sana na walikuwa wakichonga hii barabara ili mfalme apate kupita hapo. Kwa hiyo watumwa wote inabidi wakae namna hiyo kwa kumpa heshima huyo mtawala. Alikuwa ni katili na wengi walikuwa hawajawahi kumuona hata sura yake anafananaje.
大丈夫当如此。
Hivyo ndivyo mwanaume wa kweli alivyo.
有朝一日，
Siku moja nitachukua nafasi yake huyu mjinga. Sasa tazama namna ambavyo watu wamekasirika. Watu wana hasira. Ndio huyo anapita hapo namna hiyo. Sasa kulikuwa kuna wana wametulia tu sehemu hivi wakiwa wanausoma mchezo na wameshapatana wakiambiana siku moja watachukua nafasi yake. Tazama huyu mwamba ambaye nilikwambia ana nguvu nyingi sana. Yeye alikuwa na uwezo wa kunyanyua hiyo nyundo, ni kubwa balaa. Akaizungusha kama kombora. Alafu akaishusha hapo juu ta. Mule ndani gari alilopiga alikuwa lile ambalo limembeba mfalme. Basi katoka amri ya maaskari, mlindeni mfalme. Simama. Sasa mwenzake akamwambia, wewe ukimkosa sasa hivi utampata tena. Askari sasa wameshajua kuna mtu kavamia. Mwamba akashuka akachukua ile nyundo yake pale.
Cheki balaa lake. Unaweza kuona namna ambavyo alikuwa na uwezo sio wa kawaida. Jamaa alikuwa na nguvu nyingi sana. Yaani alikuwa na uwezo wa kupigana na nyundo nzito mno. Anainyanyua na anapiga watu namna hiyo. Moja kati ya kitu kilichomtofautisha na wanajeshi wengine, yeye alikuwa na uwezo wa kunyanyua nyundo kubwa kwa kiwango hiki. Hawakuwa wanaipenda kabisa serikali ya huyu mwamba au ya huyu mfalme ambaye basi nilitangulia kukueleza kuhusiana na habari zake. Kwa namna moja au nyingine walitaka kumuona akifa tu, kwa sababu alikuwa hapendwi hata na wananchi. Mfalme Qin Shi Huang alikuwa katili sana. Sasa unaweza kuona namna ambavyo jamaa alipambana na wanajeshi wengi sana. Baadaye alipoaliachia lile jundo lake na kusepa, basi wanajeshi wengine ndipo wakaanza kuambiana wamkimbize.
亏贼人只集中复
Utusamee mfalme, sisi ndo tumekosea, tumekusababishia umepata maafa kwa kushindwa kukulinda. Wakamateni wote.
把温良城附近
Mfalme akatoa amri wote wanaoishi maili moja kutoka lile eneo ambalo walishambuliwa wakamatwe wote.
杀！
灭秦之举来日方长，子房如今
Bila shaka huyu jamaa atakuwa sasa ameelewa, lazima utawala wake uanguke.
杀始皇只能其根，只有从根。
Wana wanaagana baada ya kupeana sasa taarifa, yaani baada ya kufanya kile walichojaribu kuangusha utawala wa jamaa kwa kumuua.
我之力一定要推翻。
Tutauangusha tu utawala wako wa kidhalimu wewe. Basi tunapata nafasi nyingine tena kumuona huyu jamaa hapa ambaye nilimuelezea Han Xin, ambaye ni kijana aliyedharauliwa sana na kudhalilishwa na watu kwa sababu ya hali yake ya maisha. Jamaa alikuwa ana kitu.
哎，姐妹们，
Alikuwa anapenda kwenda mtoni, mahali ambapo wanawake wanafuafua, yeye ndo anaenda pale. Anaenda anatulia pale kwa sababu mara nyingi maisha yake yalikuwa ni magumu sana. Sasa angalia, njaa inampiga na kutokana na udhaifu na unyonge wa kimaisha jinsi ambavyo alikuwa akiishi, jamaa alichagua kwenda kujibana hapo taratibu. Mara nyingi wanawake wanapokula mchana baada ya kufua na kufanya kazi sana, basi wanamgea chakula.
几天没吃饭了吧？
Hatukukupa chakula kwa muda sasa, haya chukua hicho hapo. Jamaa ndo mambo yake haya. Hawa kina mama kwa wamekaanga mayai safi kabisa. Mchizi alikuwa na njaa balaa, hata kunawa anawi, na pale ni mtoni. Hebu mtaga au mkomenti hapo mtu wako mmoja ambaye wakati wa kula yeye huwa hanawi. Sasa ndio hivyo, ile ilikuwa ni jana, hii ni siku ya pili tena, yani kesho yake anakuja kama kawaida mambo yake ho. Sasa angalia, wale wanawake walikuwaga wakishamuona tu wanaanza kuminyana macho. Oya, muangalie. Umeona hayo mambo eh? Makmuga huyo hatari. Basi alikuwa akijaribu kuvuavua samaki, lakini hakuwaga anapata chochote. Baridi inampiga, njaa inampiga. Huyu mwanamama alikuwa akimsaidia mara kwa mara, anaenda anampelekea chakula. Mwamba alikuwa anaona aibu sana, kule kujiamini kwake kulikuwa kumepungua. Kwa hiyo unakuta yani kuna kama kakitu fulani kameshuka, anakuwa hana uwezo wa kusema chochote, hata wakati mwingine anaona aibu sana kujieleza. Umeona mambo hayo? Hiyo ni siku nyingine tena. Anakwenda kama kawaida yake, anafika hivyo, anatulia. Sasa leo ameenda, hakuwa ameitwa wala kuambiwa chochote. Amefika tu kama hivyo, katulia.
不必客气了。
Maisha ya ugenini ni magumu sana,
娘，落魄无用，枉有骨气，饿死了还谈什么？
lakini huyu ni mkorofi. Hebu kula, utakuja kufa kwa njaa.
也会死人的。
Una haja ya kunishukuru.
谢大姐，
Akasema siku moja nikifanikiwa
后如有成就，
nitakulipa kwa wema huu.
臣相报。
谁图你报恩？
Sihitaji unilipe, hata kujilisha uwezi, wala hata usijidanganye.
堂堂男子汉，口不活，还
Ukipata njaa wewe njoo kwangu,
你要是饿肚子了，就来找我。
nitakusaidia chakula.
Basi unaweza kuona alipita katika soko moja ambalo lilikuwa likiuza vyungu pamoja na vyombo vingi tu vya ndani. Ni soko fulani hivi, kipindi hicho unajua zamani tena. Sasa jamaa kama kawaida yake, hii ni siku kama ya kesho yake tena siku ya nne. Anapita hapo leo sasa akiwa anaelekea kule mtoni. Mchana hiyo. Sasa kama ambavyo unaweza ukaona, palikuwa na watu fulani fulani ambao ni wakorofi sana pale sokoni. Unajua tena hiki jamaa kikiguswa tu kinaanguka chini.
新鲜阴阳腊肠
Alafu ukimuona hivi kama yuko vizuri, alafu anatembea na upanga.
也配拿剑？
Hebu nipe huo upanga. Haraka.
拿来，拿过来，拿来，拿来，拿不拿你？
Masu akaanza kumshambulia wakiwa wanataka kumpora upanga wake.
你拿过来！
大哥，这小子
Huyu jamaa anajua sana kuwarubuni wanawake Huyu hata sio mwanaume rijali.
男人
Wanamcheka.
靠飘母吃屎！
Unatia aibu sana we jamaa. Wengine wanamtemea mate, wanamsukuma chini. Wakaanza kujaribu kumnyang'anya ule upanga huku wanampiga. Huyu jamaa anaitwa Han Chin. Alikuwa ni kijana maskini sana. Na hawa jamaa waliomzuia ni majambazi. Jambazi huyu jamaa alimzuia mbele ya watu kumdhihaki. Akawa anamwambia kama kweli wewe jasiri, nichome kwa upanga wako, ukishindwa. Jamaa mmoja ambaye alikuwa maskini sana alitaka kutoa upanga wake. Sikiliza hapo.
你还拿剑？
Ndo hapo sasa.
窝囊废，这不顺眼。
没错，
Huayin ni eneo letu sisi.
一盘，
Usipotutii hutapona nakwambia.
我们哥几个跟你没完。
Haya, tuchome basi, tuchome na huo upanga wako. Tuchome na huo upanga wako. Basi akawa yuko mnyonge, hana anachoweza kufanya. Ndio hivyo sasa walimfanyia dhihaka. Anabadilisha njia, wanamzuia. Unaweza kuona
你走也可以，当几下。
hapo sasa. Huyu jambazi akamwambia kama kweli una ujasiri, nichome kwa upanga wako. Ukishindwa basi pita chini ya miguu yangu.
钻钻钻的，
Watu wanacheka.
你也算个男人，钻的，
Unaweza kuona namna ambavyo ilikuwa ni fedheha na dhihaka. Na unaweza kuona jamaa Han Chin anafumba macho kwa hisia, akitafakari ile dhihaka aliyofanyiwa. Alitambua kwamba angeweza kumpiga au kumuua mtu huyu, angeweza kuuawa au kuhukumiwa na ndoto zake zisingeweza kufika mwisho. Badala yake basi jamaa alipotafakari alianguka magoti na alikubali kudhalilishwa na kila mtu akiwa anashuhudia.
啊，你也算个男人。
Tambaa haraka, tambaa haraka. Basi Han Chin anaamua kupita chini ya miguu ya huyu jambazi huku watu wakimcheka. Alipita chini ya miguu ya mtu huyu kwa sababu alichagua kuvumilia fedheha. Na yote hii ni kulinda maisha yake na kutimiza malengo yake makubwa ya baadaye. Jitahidi sana, niendelea kunifuatilia tu. Kuna bonge moja la story utalipata hapa. Nataka tu nikwambie, unatazama series moja kali sana na nitakutafsiria vizuri sana. Kuna vitu vizuri sana katika series hii. Pana mtoto mmoja wa kike hapa alimtazama. Nataka nikwambie kuhusiana na huyu Han Chin. Huyu ni anakuja kuwa mtu mmoja ambaye kwa kweli kati ya wale majenerali wakubwa zaidi katika historia ya China, huyu naye alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuanzishwa kwa Han Dynasty ambayo nilitokea kukwambia katika utangulizi.
没用的东西，滚！
Ondoka mbele yangu, ondoka mbele yangu, mwoga kabisa wewe. Basi hivi ndivyo ambavyo tunaweza kuwa tumefunga katika episode ya kwanza, mtazamaji. Mimi bwana naitwa MrLuKinDo, Mr Informer. Hakikisha una subscribe katika YouTube hii ya MrLuKinDo. Mambo yanakuwa mazuri namna hiyo, tukiwa tunakwenda vizuri kabisa. Tutakutana katika mwendelezo, na nataka nikwambie ukienda pia katika YouTube ya MrLuKinDo Mr Informer kuna burudani nyingine inaendelea. Kwa hiyo wewe hamna mambo ya kupumzika. Ukitoka huku unaenda pia kuangalia na burudani nyingine inayoendelea kule.
Hii ndio YouTube ya Michael, I mean ya MrLuKinDo. Hakikisha una subscribe, hakikisha una bofya alama ya kengele. Burudani itaendelea.